Mtu anaweza kapigana na mwenzie kwa sababu yani nyongo yake moja tu ya bangi kaichukua. Eh bwana, nyongo yangu ya bangi utanipa. Eh bwana, bwana mimi sina. Eh bwana, hata bwana, ala bwana, mimi leo sijaibuka bwana. Sijui nani nani ni kichwa. Kitabia kidogo. Ukikuta anagombana nini? Anagombania na bangi. Sasa ndo vitu vya kunyang'anyiana. Unaweza ukakuta watu wanapigana kumbe wanagombaniana shoga. Shoga wa kiume ndio shoga. Ninayemzungumza hapa shoga mwanamume aliyeregea, mwanamume aliokuwa kama bamia au kuliko bamia. Na ana sauti mbaya kuliko ya mwanamke. Maana mwanamke hana sauti mbaya, ana sauti nyororo. Na ndio maana mwanamke akaambiwa sauti yake uchi. Leo sauti tunazisikia tu. Karibu, karibu. Njoo chapati. We mwanamke aseme chapati we. Mwanamke aregeze sauti alafu aseme nauza chapati we. Unaanza kutafsiri we mwanamume. Chapati hiyo. Ndio akaambiwa sauti zao uchi, na waelewe wanawake kwamba sauti zao uchi. Mwanamke chochote atakachosema kinabadilika akiregeza sauti yake. Akisema sasa sauti yake kinabadilika. Kama mfano mumewe yuko kwenye kundi la watu, halafu mume wangu njoo, watu wanatafuta nani yule alosema vile. Wanaume ambao wenye maradhi na wanaume wasiokuwa na maradhi. Maana kuna walokuwa na maradhi na alokuwa hana maradhi. Alokuwa hana maradhi atashtuka kidogo, maana yeye ni mwanamume, alafu ataweza kustahamili. Yule mwanamke kafanya vibaya. Mwenye maradhi anasema namba yake ya simu unayo mwanamke yule?